Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Karibuni sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono kwa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayopendwa na wadada wengi tunakuwekea hapa. Hivyo mpendwa wangu, baada ya kusubscribe unatakiwa kufanya kitu kimoja tu, ubonyeze neno like, comment au kashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda hapa, tafadhali weka comment yenye vikopakopa vingi, au kama utakuwa umependa video yetu yote ya mishono mizuri ambayo tumekuwekea, basi tafadhali weka comment yako hapo yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto vingi, ukiashiria kwamba mishono yote ambayo tumekuwekea hapa yote umeweza kuifurahia. Na siku ya leo kuna aina mbalimbali za mishono na big surprise pia tunayo hapa, maana TZ Fashion hatupoi wala hatuboi. Tunachokifanya ni kukuwekeeni mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa, na pia tutapata bahati ya kuweza kudiscuss mishono hii kwa pamoja. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiondoke, baki na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii tuweze kuona aina mbalimbali ya mishono mizuri kabisa ya kisasa iliyotoka na kupendwa, na pia kupata nafasi ya kuweza kuidiscuss mishono hiyo kwa undani zaidi. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza ambao nimeweza kukuandalia siku ya leo, umeweza kuwezwa hapo na full lesi. Lesi yani ni mwanzo mwisho. Hizo zote ni rangi za lesi zikiwa na rangi tofauti tofauti kama tumeona, pamoja na pink na rangi nyingine. Hapa tunaona blue color ikiwa mwanzo mwisho, yani full blue color dress. Hiyo tunaita blue color dress maana ni very very nice one, na hiyo hapo ni ya black. Yani hizi zinakuwa ni plain color, lakini zinakuwa zina muonekano mzuri kwa sababu ni long dress, na long dress huwa inavaliwa na mtu yoyote yule. Unaweza kuvaa aina hizi za long dress na ukawa umependeza sana, ama unaweza kuweka vifungo alafu mikono ikawa ni mifupi au mikono mirefu, ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Kwa hiyo hapa nimekuwekea magauni ya one color, na maanisha plain color ikiwa tu ina muonekano wa mishono tofauti tofauti. Hapo tunazingatia sana kwenye mikono, mikono ni ya vipepeo, na then hapo tunazingatia kola pamoja na mikono. Angalia hapo katikati kunakuwa kuna kiua tumeweza kuweka hivyo. Kwa hiyo wote ni ubunifu tu. Kama wewe ni designer, basi chukua kodi hiyo hapo ambayo nimekupa. Haya mpendwa wangu, tunaendelea na mishono yetu mingine mizuri kabisa. Tukienda na mshono wetu mwingine huo hapo ambayo ni mini dress, lakini inakuwa ina belt katikati kwenye tumbo kama hivyo, ni mzuri na unaonekana hapo ukiwa na muonekano mzuri. Hapa tunaweka vifungo, then kunakuwa na mkanda katikati. Huo mkanda ndio unaweza kuona hapo ukiwa na muonekano mzuri kabisa na kuweza kuleta hiyo nguo kuwa na muonekano mzuri. Hapa tunaenda kwenye kitenge kikiwa kimevaliwa pamoja na wavu kwa juu ikiwa na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, tunaendelea na mishono yetu mizuri mingine mizuri sana kama huo hapo ambao utakuwa umechanganyiwa pamoja na blue. Unaweza ukachanganya hivyo ukaweka kola ili tu kuleta ubunifu katika vazi hilo ambalo utakalokuwa una dress. Lakini tukienda hapa tunaona ni full kitenge ambayo ni skirt na blouse, mikono yake imeanzia katikati kama hivyo tunavyoona, ikiwa na muonekano mzuri kabisa na wa kuvutia. Tukienda katika mishono yetu mingine kama aina hiyo ya mshono umeweza kuwekwa na black, umechanganyiwa pamoja na black kitenge, lakini kimeweza kuchanganyiwa na black ili tu kuleta muonekano mzuri zaidi. Hapa tunaenda kwenye min za white kama hiyo hapo ni min lakini ya white, ikiwa ni simple dress lakini ni min, imeweza kubana kwenye tumbo, hips pamoja na kifua. Hapa tunaenda kwenye suti nzuri kabisa ya kuvutia ikiwa ina scarf pembeni ili tu kuleta muonekano mzuri katika hiyo suti hapo. Kuna aina nyingine za mishono like kama hiyo hapo ikiwa imechanganywa na fabric ya rangi ya yellow pamoja na green ikionekana kwa juu yake. Then tuna hiyo hapo ambayo ni min ikiwa na viatu vya white, muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia. Hapa tunaenda kwenye mishono ya wedding. Mishono hii ya wedding ina muonekano mzuri.
Angalia mikono yake imeweza kushainiwa na lesi. Then kuna maua kushoto na kulia ikiwa na muonekano wa kisasa kabisa. Hapo tunazingatia kilemba pamoja na hiyo dress ni nzuri sana. Nifa ameweza kutuonyesha vazi lake la rangi ya jeans mwanzo mwisho, yani ni jumpsuit ya jeans. Nilishaweka video hapa nikaelezea kuhusiana na jeans na muonekano wake, na nikasema kwamba jeans sasa hivi zinakuwa kama swaga. Kwa hiyo sasa hivi kuna muonekano mwingi sana wa jeans. Jeans sasa hivi inavaliwa magauni, inavaliwa skirt, unaweza ukavaa Big Mac, lakini pia unaweza ukavaa jumpsuit kwenye jeans. Hiyo kama unataka kuona hiyo video unaweza ukarudi nyuma ukaangalia video hiyo hapo. Then rangi ya black kuonekana kwamba kutishia sasa hivi kuwa na trending ya black color, kuonekana kuwa nzuri sana kwa sasa hivi, maana imeweza kushamiri. Tulimuona Hamisa Mobetto. Then kuna picha tofauti tofauti ambazo watu wameweza kupiga na watoto wao kama kapo ya rangi ya black na wameweza kuwa na muonekano mzuri. Haya vipenzi vyangu, nilipokea comment watu wanasema bububu zinakuwa zina bei kutoka shilingi 80,000, sasa hivi inauzwa shilingi 35,000. Hiyo hapo ni nzuri na ya kuvutia. Tukiendelea na mishono yetu mingine ambayo ni simple dresses za kitenge kama hizo, tunazingatia tu mikono pamoja, mikono yake inakuwa ni ngazi mbili au ngazi moja, lakini mwamvuli unaweza kuvutia marinda na ikawa ina muonekano mzuri. Hapa tunazingatia elastic ambayo imeweza kuwekwa ndani kwenye tumbo na hiyo ngazi mbili ikiwa na muonekano. Hiki ni kitenge kina muonekano mzuri, lakini hapo tunaona majani yake ni ya rangi ya silver, lakini kuna majani mengine yanakuwa ni ya rangi ya gold. Kwa hiyo iko kitenge kimekuja na rangi za tofauti sana. Kuna rangi ya silver, rangi ya gold, kwa hiyo vile vile mwenyewe ambavyo utakavyokuwa unataka. Hapa enda moja kwa moja kuwaona maharusi walivyokuwa wamependeza. Muonekano wa maharusi kuonekana kwenye makeup pamoja na hina zao zikiwa nzuri na za kuvutia sana. Lakini nina big surprise, usiondoke. Tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho mpendwa wangu, usiondoke katika video hii, kuna mambo mazuri nataka nikuonyeshe big surprise kwenye video hii. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke. Baki na mimi hapa tuangalie maharusi wetu walivyoweza kupendeza katika muonekano huu wa hizi dress za harusi. Hapa kuna dress nzuri za muonekano wa harusi kama hizo pamoja na hina yake ikiwa imependeza sana. Hata wewe mwenyewe ukiangalia hapo unaona kabisa kwamba hizi ni harusi ambazo zinakuwa na muonekano wa kisasa kabisa. Kwa hiyo niandikie comment hapo chini uniambie kwamba aina gani ya mshono umeupenda ama hina, chochote ambacho utakuwa umekipenda katika video hii, tafadhali weka comment hapo niambie unataka mshono gani kwako umekuvutia, lakini tusisahau tu kuweza kuweka like zetu pamoja na comment na chochote ambacho tunataka, basi tafadhali weka comment hapo niambie unataka aina gani za mishono. Mimi asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananifuatilia, wananisupport. Mungu awabariki sana, endeleeni kunisupport, kulike na kushare video zangu. Msisahau tu kusubscribe kwa wale wageni. Basi naombeni tafadhali bonyeza tu maneno maandiko ya subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. I hope katika video hii umeweza kuenjoy sana na umeweza kupenda mishono ambayo nimeweza kukuandalia hapa. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni siku njema. Bye bye.